Hayawi hayawi huwa. Baada ya ngoja ngoja ya miaka mingi, jamii ya Shona hatimaye imepata stakabadhi rasmi za kutambuliwa kama Wakenya. Kina mama, wazee, vijana na pia watoto wakijumuika hapa katika kanisa lao jijini Nairobi kufuata kutangazwa kwa taarifa hiyo na Rais Uhuru Kenyatta. Washona sasa wakiwa kabila la 44 nchini.
Pokea hapa Kenya kwa sababu ni muda mrefu sana tukiwa tumekaa kama wafungwa, lakini sasa leo sijui nasikia kulia ya furaha, ile machozi ya furaha ndio nasikia.
Nashukuru serikali ya Kenya, Mungu azidi kuwaongoza sababu leo tumezaliwa upya. Mungu awabarikie, asante.
Kulingana na wao, imekuwa vigumu sana kupata huduma mbalimbali humo nchini kwa sababu ya kutotambuliwa kisheria kama Wakenya.
Mimi mwenyewe nimesoma mpaka form 4, lakini kupata kazi ni ngumu juu sikuwa na hizo stakabali.
You don't have citizenship, it means you cannot access the basic rights and the services from the government. Actually, you can't get education freely and easily. You can't get medical care. You can't even own land because you know all the land transactions, you have to produce ID. ID is also a product of citizenship.
Rais Uhuru Kenyatta aliwapokea rasmi baadhi ya Washona katika uwanja wa michezo wa Nyayo katika maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri, mmoja baada ya mwingine wakipokezwa stakabadhi zinazodhihirisha kuwa kuanzia sasa Washona 1670 wanaoishi nchini sasa ni raia.
And pursuant to all provisions of the relevant law, we are according citizenship to 1,670 members of the Shona community.
Siku ya leo imekuwa ni ndoto iliyotimia kwa jamii hiyo baada ya miaka ya kutafuta kukubalika nchini kama Wakenya. Jamii ya Shona ndiyo ya hivi punde kupata uraia nchini baada ya Wamakonde kupewa uraia miaka 4 iliyopita. Leo ni siku yenye umuhimu sana kwa jamii ya Washona ambao wametambulika kirasmi kama Wakenya. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.